Hakuna maumivu makali kwako wewe mwanamke kama kuwa na mwanaume ambaye anakusaliti mara kwa mara. Yaani wewe unajua ulishamkamata mumeo amekusaliti mara ya kwanza ukamsamehe, ukamkamata mara ya pili ukamsamehe, akarudia mara ya tatu ukamsamehe, na sasa hivi sijui amekusaliti mara ya tano, sijui amekusaliti mara ya saba, sijui amekusaliti mara ya 10, na kuna wengine hamwezi hata kuhesabu hizo idadi za usaliti wa waume zenu. Natambua baadhi ya wanawake mmebeba hii misalaba mizito ya uvumilivu mkiwa mnavumilia hizo tabia za waume zenu, na kuna wengine mmesha relax, mmejiambia kwamba mimi naamua tu kutafuta amani yangu, yeye atajua. Lakini mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna binadamu yeyote asiyebadilika, hilo nitakukatalia. Kila binadamu ana chances kubwa sana ya kubadilika, lakini asili ya mwanadamu iko hivi. Kila mtu huwa anafanya jitihada za kubadilisha tabia zake baada ya kuona hasara za ile tabia anayoifanya. Kila mtu huwa anaacha tabia anayoifanya baada ya kupata adhabu kwenye tabia alizonazo, baada ya kujua kwamba kumbe hii tabia nilionayo inaweza kunikosti kwenye 1, 2, 3. Lakini wewe mume wako hawezi kuacha kukusaliti kwa sababu wewe mwenyewe unaendelea kumfanya aone hakuna athari zozote anazozipata hata yeye akiwa msaliti. Mwanamke, unawezaje kuendelea kumpa mwili wako kwa amani mwanaume ambaye umemkamata kikusaliti zaidi ya mara tatu? Yaani unawezaje? Unawezaje kuendelea kumpa mwili wako kwa amani pasipo kumfanya ajue kwamba kile anachokifanya ni kitu kibaya? Mimi naomba niwaambie tu ukweli. Kiukweli, sio vibaya wewe kuvumilia, lakini hakikisha unavumilia vitu ambavyo unajua mwisho wake itakuwa ni nini. Vumilia wakati unapambana kutengeneza badiliko kwa mume wako, lakini usivumilie tu ukajiachia. Wanaume ndivyo walivyo. Yaani mimi nikisikiaga hizi kauli nawazaga, hivi mnamaanisha hao wanaume ni walemavu? Mbona wako wanaume wengine ni wazuri tu, wanajiheshimu. Wako wanaume wengine wanajiwekea mipaka ya kiheshima, wao wenyewe wanajitambua, wanajua thamani zao. Kwa nini wewe huyo wa kwako huyo asababishe wewe uanze kujipa imani kwamba wanaume ndivyo walivyo? Wanaume ndivyo walivyo, mume wako na nani? Yaani mume wako ndivyo alivyo, lakini sio kwamba wanaume wote wako kama yeye. Mimi nakwambia tu ukweli. Wapendwa, kuna vitu inabidi tuambizane ukweli. Kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, watu mnashuhudia. Kuna shangazi yako unajua aliambukizwa virusi vya ukimwi na mjomba wako. Unajua kuna dada yako aliambukizwa virusi vya ukimwi na kaka yako. Unajua kuna mama yako mzazi, kuna wengine mpaka mama zenu wazazi walishaambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini na wewe leo unarudia kufanya kosa lile lile. Yaani wewe una relax kwamba wanaume ndivyo walivyo. Kwa nini ufikirii kuhusu athari za huo usaliti ukiendelea? Vipi mume wako akakuletea magonjwa? Vipi mkapata magonjwa sasa hivi mwanze kuhangaika nayo mpaka mnaingia kaburini? Itakuweje? Wanawake, mimi naomba niwaambie tu ukweli. Hakuna mwanaume asiyebadilika. Hilo mimi nitakuweka wazi. Hili somo sijalitoa kwa lengo la wewe kuikimbia ndoa yako. No, nimelitoa kwa lengo la kwamba kuwa na uvumilivu ambao unajua kesho huu uvumilivu utazaa matunda fulani. Mnawezeje kujitoa kwenye saiko ya ubinadamu mkaanza kuishi na watu ambao mnawajua wazi tabia zao, halafu ukajipa imani kwamba wanaume ndivyo alivyo, mimi sasa hivi nafanya mambo yangu? Kuna vitu havi make sense kabisa. Yaani kuna vitu mimi nashangaa hata kuona watu mnavipigia debe, mnaviunga mkono. Wanaume ndivyo alivyo. Hakuna mwanaume asiyesaliti. Hakuna mwanaume asiyesaliti. Mume wako na nani dada? Mume wako na mume wa nani ambao wanasaliti wote kwa pamoja? Kuna wenzako wanaheshimika na waume zao vizuri kabisa. Nakwambia hivi mwanamke, ni afadhali mumeo anapofanya huo usaliti usiufahamu kuliko mumeo akawa anafanya usaliti na unajua anafanya, anarudia tena, anarudia tena, anarudia tena na tena, kwa sababu wewe ni mwepesi wa kusamehe hilo kosa. Kwa sababu huyo mwanaume haoni hasara za yeye kuwa na hiyo tabia. Kwa sababu huyo mwanaume hajapata nafasi ya kujitafakari akajua hiki ninachokifanya sio sahihi. Unawezeje kumpa ukaribu wa mwili wako mwanaume ambaye yeye hawezi kuheshimu mwili wake? Kama mwanaume wako uliye naye ameshindwa kuthamini na kuuheshimu mwili wake, muonyeshe kwamba wewe unaweza kuuheshimu mwili wako. Nawaambia ukweli wanawake, wanaume wanabadilika, lakini ni mpaka waone athari za vile wanavyovifanya. Naomba niwape stori ya kaka mmoja ambaye yeye anasema, dada, mimi nilikuwa ni msaliti sugu.
Yaani katika wanaume walikuwa wasaliti, mimi niweke namba 1. Na sio kwamba mke wangu alikuwa na kasoro, na alisema ukweli, alisema mimi nikiri wazi dada, sio kwamba kila mwanaume anayekuwa na wanawake tofauti tofauti tatizo linakuwa ni mke, wakati mwingine inakuwa tu ni tabia yako. Anasema dada, nilikuwa nafanya usaliti, mke wangu alishanisamee mpaka hata nimesahau amenisamee mara ngapi. Lakini kilifika kipindi mke wangu alinunua kinga akaweka ndani. Kila ninapomhitaji kimwili ananipa kinga kwamba baba, mimi kwa sasa hivi nilipofikia sikuamini tena, siwezi kuriski afya yangu kwa ajili yako, kwa sababu wewe umechagua kutokuwa mwaminifu. Chukua kinga hii hapa, siwezi kukupa mwili wangu for free. Yule kaka anasema dada, nimeteseka ndani ya miezi 6 mke wangu akiwa ananipa kinga. Na ndipo nilipojua kwamba kumbe hiki ninachokifanya kina athari kubwa sana, sio vizuri kwa mimi kuendelea kuwa msaliti. Lakini kipindi ambacho mke wangu alikuwa akinisamee na kunipa ukaribu wa mwili wake haraka, nilikuwa siwezi kukaa chini nikajirekebisha. Lakini kipindi cha miezi 6 niliyopitia mke wangu kunipa mimi kinga, kwamba tumia kinga, kunionyesha haniamini kwa namna yoyote, kiukweli kile kitu kilinichoma sana. Nilikuwa najisikia vibaya. Kuna kipindi nilimtuhumu mke wangu kwamba wewe ni muhuni, kwa nini unanifanyia mimi hivi? Lakini kuna wakati nilikaa chini mwenyewe nikajitafakari kwamba hivi mimi nimeshafanya usaliti kwa kipindi gani kwa mke wangu? Na ndipo hapo nilipochukua jukumu la kuamua kujirekebisha. Nikaona kabisa inatakiwa mimi niwe mwaminifu ili mwenzangu aniamini tena. Wanawake, acheni hayo mambo. Acheni kuwapa miili yenu kwa uhuru wanaume wanaowafanyia usaliti mara kwa mara. Kuweni na uvumilivu wenye kiasi. Hata maandiko yameandika, kuweni na uvumilivu wenye kiasi. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Usiruhusu lichafuliwe na uzinifu wa mume wako. Kwa nini unakuwa na uvumilivu usio na mikakati? Kuwa na uvumilivu wa kimikakati. Kiukweli siwezi kukushauri kuikimbia ndoa yako, lakini mimi najua kila binadamu anabadilika, lakini ni mpaka aone hasara. Wakati mwingine usimpe mwili wako mwanaume wako kirahisi. Na sio kwamba unamnyima mwili wako kwa sababu labda ya chuki, unamnyima kwa sababu unatamani kuona na mabadiliko kwenye tabia zake. Tena mwambie wazi kwa upendo kabisa, mume wangu, kiukweli mimi siwezi kukunyima haki yako, najua hii ni haki yako, lakini hapa tulipofikia siwezi kuwa huru kukupa haki yangu, haki yako kwa uhuru. Mwili wangu mimi na uheshimu, sikuamini. Mwambie ukweli mume wako kwamba mume wangu, hapa unaponiona siwezi kuwa na amani ya kukupa mwili wangu kwa sababu nimevunjika vunjika. Siwezi kuwa mke mzuri kwako wala kuwa mama bora kwa watoto wako wakati wewe unaniumiza ndani ya nafsi yangu, nateseka. Mwambie mtu ukweli. Kwa nini watu mnafundishana kuvumilia vitu ambavyo vinaweza kubadilika? Kwani kuwa mzinifu ni ulemavu kwamba mtu hawezi akaacha? Mtu anaweza kuacha. Mtu kama alizaliwa alikuja yeye peke yake na ataondoka yeye peke yake. It means hizi tabia zote ambazo watu wanaanza kuwa nazo wamejifunza, na kama wamejifunza pia wanaweza kuachana nazo. Kwa nini tunatengeneza picha ya kuonekana kwamba kuna ugumu kwa mwanaume kuacha uzinifu? Wako wanaume waaminifu kabisa, wanaume ambao wanajiheshimu, tena ni wengi tu kwenye familia zao. Lakini wewe ukikaa unavyosema wanaume ndivyo walivyo, mume wako na nani? Mume wako na nani? Mimi nawaambia tu ukweli. Wanawake tulio wengi tunadanganyana. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mnakaa kwenye stori zenu wanaunga mkono kwamba wanaume ni wasaliti, lakini kuna mwenzako hajawahi kumkamata mume wake hata siku moja na usaliti. Na kuhakikishia wako watu wana ndoa za miaka 10, miaka 15 hawajawahi kuwakamata waume zao na usaliti hata siku moja. Hili jambo unaweza ukalikataa, lakini wapo na mnapiga nao stori, wanaunga na mkono kabisa mada mnazozizungumzia, lakini waume zao sio wasaliti, hawajawahi kuwakamata. Mimi nakwambia ni afadhali uwe na mwanaume ambaye hujawahi kumkamata kuliko huyo ambaye unamjua wazi. Mnawezeje kutoka kwenye ubinadamu mkaanza kuishi eti ndivyo alivyo, mimi saizi nafanya maisha yangu? Yaani kivipi? Mimi tu binafsi yangu, hata kama ninaunga mkono jitihada za watu kutunza ndoa zao, niwaambie tu ukweli, mimi siwezi kuvumilia kuwa na mwanaume anayenifanyia usaliti mara kwa mara, kwa sababu najua usaliti sio ugonjwa. Usaliti ni chaguo la mtu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na uvumilivu ambao sijui kesho utaniletea matunda gani. Ila ninaweza kuwa na uvumilivu ambao najua kesho ninavumilia kwa ajili ya mtu kubadilika. Kwa nini wanawake mnaambizana move on ukiwa kwenye ndoa, move on ukiwa kwenye ndoa? Hivyo vitu vinatoka wapi? Mimi nawashauri, acheni kutengeneza ndoa zilizokufa, tengenezeni ndoa ambazo ziko hai. Fanyeni waume zenu nao wajue kwamba ni jukumu lao kulinda uaminifu. Mfanye mumeo ajue kwamba hutoweza kuvumilia tabia zake za usaliti.
Mwambie mimi nakupenda, lakini kwenye usaliti hapo mimi siwezi kuvumilia, naomba ubadilike kwenye tabia ulizonazo. Mwekee mipaka mume wako asikupate kirahisi, asiutumie mwili wako kirahisi. Unamnyima yeye nafasi ya kupata adhabu kwa ajili ya makosa anayoyafanya. Unamnyima yeye nafasi ya kuona kitu anachokifanya kinaleta athari gani kwenye familia. Mimi nawaambia tu kweli. Acheni kudanganyana huko. Wanaume ndivyo walivyo. Wanaume wote ni wasaliti. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Aliyekwambia ni nani? Mwanaume wako na mwanaume wa nani? Wako wanaume wengi sana wanajiheshimu, lakini wanachafuliwa majina na hawa wanaume wachache ambao ni waharibifu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli mwanamke, najua ni sahihi sana kwako wewe kuvumilia, lakini usije ukaendelea kuvumilia kitu ambacho kinaweza kubadilika. Yaani kitu kinachoweza kubadilika. Aisee, usivumilie, fanya jitihada mtu aache kufanya hicho kitu. Sio ukae tu umejiachia, wanaume ndivyo alivyo, wanaume ndivyo alivyo, mume wako na nani dada? Nakwambia ukweli, sio kwamba wanaume ndivyo alivyo. Wanaume wanafanya chaguo. Mwanaume anaweza akaamua kuacha kuwa msaliti, lakini kwa kuwa anaona hakuna athari yoyote anayoipata kutokana na yeye kuwa msaliti, wala hawezi hata kujigusa, hawezi hata kuhangaika, hawezi hata kuwaza. Wakati anajua tu kwamba akifanya usaliti, akikuletea iPhone 17 mambo yameisha, umeshamsamehe, hawezi kubadilika. Utasalitiwa tena na tena tena na tena. Lakini nawaambia jamani, ziko ndoa za watu zina heshima kubwa sana, wanaume wanawaheshimu sana wake zao. Wewe ukiona mume wako ana ujasiri wa kurudia usaliti tena, akafanya mara ya pili, akafanya mara ya tatu, akafanya mara ya nne, akafanya mara ya tano, jiulize mume wako anakuoneje? Yaani hilo swali kaa ujiulize kwamba mume wangu ananichukulia mimi ni mwanamke mdhaifu. Na pia naomba nirudi upande wa wanaume. Kaka zangu, ukipata nafasi ya mwanamke wako kukusamea usaliti, akakusamea mara ya kwanza, akakusamea mara ya pili, akakusamea mara ya tatu na mara ya nne, kaka yangu jirekebishe. Kwa nini unapoteza hii bahati ya kuwa na mwanamke ambaye anakupa wewe nafasi nyingine? Mwanamke kukusamea wewe usaliti sio udhaifu. Anaonyesha upendo alionao kwako, anajaribu kukupa nafasi nyingine. Anafikiri kwa yeye kuwa na subira kunaweza kukufanya ubadilike, lakini wewe usichukulie msamaha wake kama nafasi ya kufanya kosa lingine, kwa sababu pengine wewe unamchukulia yeye ni mwanamke dhaifu, kwamba atanifanya nini, hana cha kufanya, hana kwa kwenda, hana nini. Mimi naomba niwaambie tu ukweli wanaume, kiukweli, jitahidini sana kuthamini nafasi ambazo mnapewa na wake zenu. Mke wako akikupa nafasi nyingine tena wakati umefanya kosa la kumvunja moyo kwa kiwango hicho, tafadhali sana jirekebishe, jiwekee mipaka, tambua nafasi yako, elewa umuhimu wa mke wako, jua nafasi ya mke wako. Ni ukweli mke wako hawezi kukupiga, mke wako hawezi kukufanya chochote. Ni kweli unamuona hana kwa kwenda, ni kweli, lakini kuna wakati utakuja kushuhudia huyo mwanamke anaondoka kwenye maisha yako na wewe uliona hana kwa kwenda. Kwa hiyo mwanaume, na wewe ukipata nafasi ya kupata mwanamke ambaye anaweza kukusamehe kosa la usaliti hata zaidi ya mara tatu, kaa chini ujitafakari kwamba tabia ulionayo sio nzuri, ifike mahali na wewe ujisute. Usichukulie msamaha wa mwanamke kama udhaifu, usimuone mke wako kama mjinga. Kuna wakati moyo wake utachoka. Ili moyo wa mke wako usichoke, tafadhali sana, pale unapogundua umefanya kosa na yeye amekukamata, fanya jitihada za kurekebisha kosa ulilonalo. Sio vizuri kwa wewe kuwa unamvunjia uaminifu mke wako, halafu uone swala la yeye kuendelea kuishi na wewe pamoja na tabia zako ni swala zuri na salama. Hapana. Kwa sasa hivi inabidi muanze kuogopa. Jamani, sasa hivi watu wanauana. Ndio hivi unasikia mke kamchomea mume wake ndani, mke kafanya nini? Inatokana na watu kurundika msongo wa mawazo, kurundika maumivu ndani ya mioyo yao. Mtu anajilazimisha kujifanya yuko sawa, lakini kwa ndani hayuko sawa, anaumia. Na hii inatokana na haya mambo ya watu move on ukiwa ndani ya ndoa, move on ukiwa ndani ya ndoa. Hicho kitu hakiwezekani, wapendwa, hakiwezekani. Sijui niwaambieje, lakini mimi nawaambia hakiwezekani. Hakuna binadamu wa namna hiyo hapa duniani, hayupo. Wakusema atakuwa anakaa mahali anapoumizwa halafu yeye aanze kujitengenezea nafasi yake ya kufurahi. No, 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 jamani, tusiwadanganye watu. Kuna vitu tunavizungumzaga tu kirahisi kwa kuropoka, lakini havina uhalisia. Huwezi kuvumilia ukiwa unaishi na mtu ambaye anakuumiza kila siku, eti wewe uanze tu kuwa bize na maisha yako na wala usiumizwe na vitu anavyovifanya. Ni uongo. Kumbukeni mnapowashauri watu kwamba hawa watu waliunganishwa na upendo. Unapomfundisha mtu kumove on akiwa ndani ya ndoa, je, hiyo ndoa itakuwa na upendo? Hapo patakuwa hapana ndoa. Hiyo ndoa itakuwa imeshaoza. Hiyo ndoa itakuwa imetetereka. Yaani hiyo ni kama ukuta ambao umeoza, ambao mtu akiusukuma tu mara moja unadondoka.
Ni sawa na huo msingi kuwa hauko imara tena. Tuwafundishe watu kuishi katika kweli. Tuwafundishe watu vitu halisi. Hebu jiulize, unapomwambia mwenzio move on ukiwa ndani ya ndoa, ulishawahi kuexperience hiyo situation na ukaweza kumove on ukiwa ndani ya ndoa? Jiulize. Watu wengi sana ambao unasikia ndoa zao zilibadilika, mambo yakaja kuwa sawa, wote walipambana kuwabadilisha wenza wao. Sio kwamba walirelax. Unapomfundisha mtu kumove on, maana yake unatengeneza nafasi ya ndoa yake kuendelea kuwa vile vile, ndoa yake haitokuwa na mabadiliko. Unaua ndoa ya mwenzio huku ukiwa unajua kabisa, eh? Maana yake mke atakapoanza kunyamaza kimya pasipo kupambana kubadilisha tabia za mwanaume, aka move on. Kwa hiyo ana uwezekano wa kuanzisha mahusiano mapya akiwa ndani ya ndoa yake, ana uwezekano wa kuanza kutengeneza maisha mengine akiwa ndani ya ndoa yake, na mwisho wa siku watu wanaanza kutendeana vitendo vya kikatili. Mume akiona mke haeleweki, au mume akimkamata mke, hata kama yeye alikuwa anafanya usaliti, anaweza kamuua mtu. Mnakuwa mmeingia kuwafanya watu wapoteze maisha yao. Kwa hiyo mimi nawaambia tu ukweli, tufundishane vitu vyenye uhalisia. Mimi naomba niwaambie, wanawake ambao mnavumilia usaliti wa waume zenu mara kwa mara, nyinyi ni watu wenye uvumilivu wa kiasi kikubwa sana. Lakini nawashauri msiendelee kuwa na uvumilivu wa kuvumilia vitu vinavyoweza kubadilika. Kuwa msaliti sio ulemavu. Sio ulemavu kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika. Hizo ni tabia ambazo mtu amejifunza kuwa nazo na anaweza kujifunza kuziacha atakapoona hasara. Usimpe mwili wako kiholela mwanaume msaliti. Mtengenezee nafasi ya kuona kuna kila haja ya yeye kubadilisha tabia alionayo. Msidanganywe na hawa watu wanaowaambia wanaume ndivyo walivyo. Wanaume ndivyo walivyo kivipi? Hawawezi kuwaambia dunia nzima wanaume ni wasaliti. No, mnawakosea wanaume waaminifu ambao wanajitambua. Kila mtu anafanya chaguo kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanaume wako akiwa msaliti, yeye amechagua kuwa hivyo. Haimaanishi kwamba we ujifunze kumwangalia mwanaume huyo kwamba ndio namna ambavyo wanaume wote walivyo. Na ndio maana hii inatengeneza wanawake wengi kutokuwa na ile hali ya kupambania mabadiliko kwa waume zenu, kwa sababu mnaamini wanaume ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo kivipi? Naomba niwaambie kitu kimoja. Uaminifu ndani ya ndoa ni kama kioo ambacho kikipasuka, hata kama utakishika kwa ustaarabu, bado kitakukata. Bado kitakukata. Wanaume, msitegemee kupata amani mahali ambapo mnapanda maumivu. Niwaambie tu kweli, wanawake, msitegemee kupata amani kwa watu ambao wanawapa maumivu. Msitegemee kama kuna hii tabia ya kumove on mkiwa ndani ya ndoa. Msitegemee kama kuna siku mtakuja kuacha kuumizwa na wanaume zenu wanaofanya usaliti. Yaani msitarajie. Hata watu wanaowaambia hayo mambo, wengi wao hawaja experience hivyo vitu wakaelewa. Hakunaga mtu yeyote anaweza kukaa sehemu yenye maumivu. Na ndio maana hata mtu akiwa na stress, akiwa na depression, watu wanamtengenezea, wanasaikolojia wanamtengenezea namna kwamba usikae kwenye mazingira hivi na hivi, jiepushe na vile vitu ambavyo vinakufanya wewe kuwa na depression. Huwezi ukamwambia mtu akae kwenye maumivu jamani, tushaurieni vitu vya kweli. Wanawake ambao mnapitia hali hii, poleni sana. Na pia baadhi ya wanaume ambao mna tabia hii, tafadhali sana naombeni mjirekebishe. Mnapokuwa na wanawake wanaowapa nafasi nyingine, ukaichezea, akakupa nafasi nyingine, ukaichezea tena, akakupa nafasi nyingine tena, ukaichezea, akakupa nyingine tena, unapoteza neema kaka yangu. Huyo mwanamke uliye naye ni tunu, ni neema kubwa sana ambayo imekuja kwenye maisha yako. Jitahidi sana kukaa chini ujitafakari. Wanawake, naomba niwaambie kitu kimoja. Kuwanyima waume zenu mwili wakati mwingine sio kwa sababu ya kumkomesha, ni kwa sababu ya kutengeneza. Sijui kama unanielewa. Haufanyi hivyo kwa sababu unataka kumkomesha. Unafanya hivyo kwa sababu unataka ajue kwamba kitu ninachokifanya kiukweli sio kizuri, nina kila haja ya kurekebisha kwenye tabia hii na hii na hii na hii. Mimi najua baadhi yenu huwa mnaendelea kuwapa miili yenu waume zenu mkiamini kwamba labda hiyo itakuwa ndiyo sababu ya yeye kuanza kutulia, mkiamini kwamba labda kuna kitu wewe unakosea kwenye kumpa hivyo vitu vya ndani, labda ukimpa sana ndo ataacha. Ukiamini kwamba hiyo ndio inadumisha upendo, ukiamini kwamba tendo la ndoa ndio litaleta mabadiliko, naomba nikusaidie, haiko hivyo. Wakati mwingine hiyo tabia ya mtu inahusiana na yeye mwenyewe kufanya maamuzi ya kuchagua tabia aliyonayo. Kwa hiyo tafadhali sana, tafadhali sana, jitahidi kujikinga. Hata kama utaruhusu utumie mwili wako, tafadhali mpe kinga. Mpe kinga. Hiyo ni sababu mojawapo itakayomfanya mwanaume akae chini na kujitafakari kwamba hivi kweli mimi leo uzinifu ukanifanye mke wangu anipe kinga mimi ndani ya nyumba yangu, kwenye ndoa yangu mwenyewe. Wanaume wengi hapo ndo wanapoanza kuona kumbe usaliti ni upuuzi.
Kuna vitu havina haja ya wewe kuacha mwenzako aendelee kuvifanya ukiwa unavumilia tu. Mtengenezee nafasi ya yeye kujirekebisha. Wanaume wengi sana wamerekebishwa na wake zao kwa kupewa adhabu. Nikwambie tu kweli, hakuna mtu yeyote atakayebadilisha tabia zake asipoona athari ya yeye kuwa na tabia hizo. Hakuna mtu yeyote atakayeona anachokifanya sio kizuri bila kupata hasara ya kitu anachokifanya. Kwa hiyo kama mume wako anaenda kusaliti, anarudi anapata mwili wako for free, mpaka mnaingia kaburini atakusaliti. Hiyo siwezi nikakuficha. Lakini kitu ninachokwambia kwamba kila mtu anabadilika. Ni wewe tu kuamua kwamba je, mimi mume wangu anaweza akabadilika au nikamwacha aendelee kuwa hivi hivi. Ukiendelea kumpa mwili wako for free, hatobadilika mpaka siku unaingia kaburini au yeye anaingia kaburini. Sijui kama unanielewa. Lakini ukianza kujitengenezea mikakati kumwambia kwamba siwezi kufanya hivi kwa uhuru kwa sababu wewe sio mwaminifu, hapo ndipo watu wengi wanapoanzaga kuwa na badiliko. Mwanamke, jitahidi sana kujithamini wewe mwenyewe. Jiwekee mipaka, muwekee mipaka mume wako msaliti akaye akijua kwamba hatoweza kuendelea kuishi kwa amani kwenye ndoa ambayo anapanda maumivu kila siku. Sijui kama umenielewa. Na nimezungumza haya yote kwa ajili ya kujenga. Sijafundisha mtu kuiacha ndoa yake. Nimefundisha watu kuwa na uvumilivu wenye matunda, uvumilivu ambao unajua kesho utazaa kitu fulani. Na ndio maana hata maandiko yamesema uvumilivu uwe na kiasi. Yaani kuwa na kiasi katika uvumilivu wako. Baada ya hapo anza kutafuta mabadiliko. Mwanaume achague kubadilika au achague kuendelea hivyo, na wewe uchague kuto kumkabidhi mwili wako. Full stop. Na mimi naelewa hakuna mtu atakayeshindwa kuwa na mabadiliko pale atakapoona tabia anazozifanya zinamkosti kwenye kitu fulani. Sijui kama wanawake mmenielewa. Tafadhali sana, tokeni kwenye hizo cycle za kumove on mkiwa ndani ya ndoa. Hakunaga hayo maisha ya namna hiyo. Hayapo. Hayapo hapa duniani hayo maisha. Hivyo ni vitu ambavyo watu huwa wanajaribu tu kuvizungumza, lakini kiuhalisia hata wewe tu fikiria, huwezi kumove on hapo. Na wengine huwa mnaongea lakini mnajua ndani mnavyojisikia, mnawaka ndani ya mioyo yenu, mnaumia ndani ya mioyo yenu. Ndio nyinyi mnakujaga kuchukua maamuzi makubwa ambayo watu hawajafikiria. Unataka kujidanganya mwenyewe kwamba I'm okay, uwaonyeshe watu uko vizuri, umuonyeshe mume wako umemove on, lakini ndani bado unateketea. Hakuna kidonda kibaya kama kidonda cha ndani. Mimi ndo nakwambia, hakuna kitu kibaya kama kuigiza furaha. Hakuna kitu kibaya kama kuigiza una amani wakati unajua ndani yako unateketea. Ndani huku, ndani huku ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Kwa hiyo mimi naomba ulinde sana chanzo cha chemi, yani linda sana chemichemi ya uzima wako, chanzo cha uhai wako huku ndani, linda sana. Kwa sababu kukichafuka huku ndani ni rahisi sana huku nje kuharibika. Sijui kama unanielewa. Usijidanganye kwa wewe kujifanya una furaha wakati unajua vitu unavyovipitia vinakutrigger, vinakutesa, vinakuumiza. Tengeneza mikakati ya kumfanya mwenza wako ajirekebishe kwenye hicho anachokifanya kwa vitendo. Ajue kabisa kitu ninachokifanya kina athari 1, 2, 3. Siwezi tena kupewa mwili kwa uhuru na mke wangu, siwezi tena kuwa huru kwa mke wangu kwa sababu mimi ni msaliti. Hatia yake ikae imsute kwamba sasa hivi siaminiki, siaminiki na mke wangu mwenyewe. Hapo ndipo mtu atakapochukua nafasi ya kujirekebisha. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea kumpa mwili wako for free, sahau.